Khalfan Ngassa kusababisha urejeshwe nyuma ule mpira kwa Charles David Luhende, ametengewa tena 1-2. David Charles Luhende mwaga maji ndani huko, anaucheza na kutoa nje. Andrew Vincent Chikupe, ni kona kwa Kagera Sugar. Wakiendelea kupeleka mashambulizi wanasupa Nkurukumbi. Kagera Sukari katika lango la Young Africans na wanapata faida ya kona. Ngadu kwa ngadu, Chikupe na Paul Ngalyoma. Ni kona ya pili kwa Kagera Sugar ambayo inakwenda kuchongwa sasa na Ali Ramadhani, anaitwa Paul Ngalyoma na Andrew Vincent kwenda kuelekezwa jambo. Hii vuta ni kuvute hii,
Kabisa.
alikwenda kuongezea kasi Klaus Kindoki. Sharuhusiwa Kaga wacheze kona ileweka ndani kule, nafasi! Dakika 31, Paul Ngalyoma, team captain Ngwai anawaamsha wana Super Nkurukumbi na kuwanyong'onyeza Young Africans na kuwaonyesha kwamba wana Nkurukumbi si dhaifu kihivyo, wametangulia bwana. Paul Ngalyoma akiwapa uongozi Kagera Sugar, wale wachache ambao wapo wakishangilia, haijalishi ni wachache kiasi gani, limao hata likiwa kijiko kimoja, ndoo ya maziwa inaharibika. Ndivyo ambavyo inavyoonekana katika uwanja wa CCM Kirumba, licha ya uchache wa mashabiki ambao wako jukwaani. Kona safi sana ya Kagawa ilikwenda kubabatizwa vichwa kadhaa pale na Paul Ngalyoma akaweka cha kwake kikajaa wavuni. Alibaki kunyosha mikono juu kana kwamba anashangilia mwezi mwandamo hivi. Klaus Kindoki ukajaa wavuni, 1-0 wakiongoza wana Super Nkurukumbi Kagera Sukari.
Nafasi nzuri sana ambao anaitumia Kagera.
Maana mapambano yamelipa. Mmiliki wa mpira ni wa Yanga. Ameweka mpira moja mbele huku kwa Heritier Makambo, mpira moja ndani anacheza na kutolewa nje, na wakijaribu kuelekezana namna gani ambavyo walitakiwa kufanya kiasi cha kutofanya madhara kuwa ya kiasi kikubwa namna ile.
Nafasi nzuri Heritier Makambo, lakini Juma Shemvuni anakaa na kudhibiti hatari ambayo ilikuwa inaelekezwa katika lango la Kagera Sugar, na Yanga wanapaswa kuongeza umakini ili kurejesha bao.
Gadiel Michael weka mpira moja ndani huku, Papi unamenywa, mpira unajaa wavuni, umemenywa na umejaa wavuni, wakipata bao la kusawazisha Young Africans, wakirejea mchezoni wananchi, haijalishi ni kwa namna gani, almuradi umejaa wavuni. Young Africans wanarejea mchezoni na kupata bao la kusawazisha dakika ya 35 ya mchezo. Jeremia Kisubi akishuhudia mpira ukizama katika wavu wake, lakini cha kushangaza si kutoka kwenye mguu wa mchezaji wa Young Africans. Ni mpira ambao ulionekana kama hauna madhara. Papi aliucheza na akaja akaumenya Kassim Khamis, ni kana kwamba alijitekenya kisha akacheka mwenyewe.
Nafasi dhahabu kabisa, Young Africans wanarejea mchezoni. Kona ya Thaban Kamusoko, Gadiel Michael Mzai mwenye kiwango kizuri sana akapiga cross, Papi akaigonga kwa kichwa na
Papi Kabamba Shishimbi ni faida ya mpira ambao wanamiliki Young Africans licha ya kuwekwa chini kwa Paulo Godfrey. Kevin Patrick yona ni pasi moja ndefu mbele huku Makambo! Kurukaruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Heritier Makambo, the man of the moment. Mapema tu dakika ya 3 kipindi cha pili anawaweka uongozini Young Africans. Sumu hata ikiitwa ya panya, akila binadamu haponi. Bao la 15 katika msimamo wa wafungaji bora wa TPL, Kiweka kamba maridadi sana CCM Kirumba dhidi ya Super Nkurukumbi Kagera Sugar na kuamsha wana Yanga ambao wamejazana CCM Kirumba. Sasa mjazo ukiendelea na chinja chinja zikionekana kama ilivyokuwa dhidi ya African Lyon, pasi ndefu ya Kevin Patrick Yondan ambayo ilisafiri angani bila ya Bombardier wala Dreamliner ikakutana na utosi wa jimutu la Kongo Heritier Ebeneza Makambo, kamba ya 15 ya TPL. Agawa Mwalianzi kwa Ludovic, umedhibitiwa na Jafar Mohamed, amerejesha tena katika umiliki wa Kagera Sugar. Ludovic Mwalianzi kwa Kasim Hamis, amefinya mtu mmoja. Kasim! What a super and fantastic goal this is! Angefanya nini Klaus Nkinzi Kindoki? Kilichopotea haimaanishi kwamba akirudi, lakini kurudi huku ni kwa umaridadi mkubwa sana, kama si yeye vile ambaye alijifunga bao la kuisawazishia Young Africans. Anafunga bao moja maridadi sana hili. Kasim Khamis, ni bao la kuifurahisha Kagera Sugar, lakini ni bao la mateso kwa Klaus Kindoki. Wakifurahi wachache ambao wapo CCM Kirumba. Bao safi sana hili. Wow!
Tazama jinsi Kassim Hamis alimfinya Paul Godfrey akatandika mkwaju, jinsi ambavyo Clouds Kindoki alijiposit ama kutafuta nafasi. Nadhani alifikiri zaidi kuliko matendo. Baada ya Paul Godfrey kukubali, Kassim Hamis anampeleka mashariki ya mbali. Clouds Kindoki anabaki anatapatapa, mfamaji akosi kutapatapa Kindoki, na ni makosa ambayo yanafanywa na idara ya ulinzi ya Yanga.
Kataa. Gael Michael anaweka mbele, pasi ya kifua maridadi sana, weka ndani kule. Namna gani Jafar amecheza mpira ule nje ya eneo lake. Jeremia Kisubi.
Na ukitazama picha za marejeo ni dhahir aliucheza mpira ukiwa tayari umevuka mstari na sheria inafuata mkondo wake.
Kadi nyekundu inatoka mfukoni mwa mwamuzi Alfred Vitalis kutoka Kilimanjaro, na kadi nyingine ya manjano imetoka pia.
Alitoa kimakosa Ngoda red card na amesahihisha
Ile kadi inatisha ikitoka mfukoni,
makosa yake na amempa kadi ya njano. Bila shaka alichanganya mafail au mifuko.
ambao alimuonesha ile kadi imesalia juu nyekundu, akaja akatoa tena ya njano. Alifanywa hivi Sergio Ramos na Janny Sikazwe. Tano. Kamusoko! Unataka nini tena? Ufundi, akili, maarifa kutoka kwa Thaban Scara Kamusoko, akitendea haki kitambaa cha unahodha ambacho amekivaa mkononi mwake. Ulitengwa ukaguswa, akaweka ikajaa. Jeremia Kisubi alibaki anatazama mpira ambao unakwenda kujaa katika wavu wake. Mkubwa ni mkubwa. Kagera Sugar wanakubali kuruhusu bao la tatu katika uwanja wa CCM Kirumba. Jeremia Kisubi akishika kiuno, amini, lakini ndio vile tena.